Inamaanisha Lazima Ainame Apeane ndo
Ndio ajulikane.
ajulikane.
Tuko kabisa? Mbona kama mtu hapa hivi? Ah, see, street reaction. It's a street reaction. So hello guys, welcome to Street Vybez TV. By the way, this is Street Vybez TV. We are over 90K subscribers actually. So what do you think? Mnaweza ambia watu wa subscribe hata before ni wa introduce kwa hii. What can you tell them?
Yeah. Subscribe. They're the best people ever. Yeah, wako na vibe.
Wako na vibe. So guys, kumekuwa na ongoing vita na vita imekuwa ni kati ya Dyana Cods na Shekina Karen in the streets. And you know, rap battle, sorry, hip hop is all about rap. Rap is all about who is the best and we have to fight in the streets tujue nani ndio nani. So guys, I'm in Machakos actually. Can you confirm that I'm in Machakos?
Yeah, we are in Machakos, outside Machakos University.
University. Actually, you can see it. That is Machakos University for those who don't know. And even you can see the slopes on the other side huko, but you don't have to. Ay, my cameraman amebaki amewaonesha. Yeah, so guys, vita imekuwa ni deadly pale. Nyinyi mko side gani? Kuna Dyana Cods na kuko na Shekina Karen.
Diana.
So wewe uko side gani?
Mi niko side ya Diana. Dyana Cods, man.
Dyana Cods kwa nini?
Ah, Diana.
Why you supporting Dyana Cods?
Diana ako na talent.
Over
Ametoka mbali. Yeah.
Do you know Shekina Karen?
Actually, I just saw her kwa hiyo battle tu venye ana diss. So I'm like, mbona anatusi tu Dyana Cods like immediately? Mbona Diana ni mtu.
I can tell you pale vita imeanza.
Eh.
Naweza sema pale vita imeanza. Unajua vita ilianzia wapi?
Ah, sijui ilianza wapi.
Wewe hujui. So let me educate you kidogo. So this is what happened, eh? Dyana Cods alitoa ngoma. Venye Dyana Cods alitoa ngoma, sorry, alikuwa kwa Khali Cartel 5, right? So akiwa kwa Khali Cartel 5 akatoa akapost hiyo part yake. And then a fan, I guess a fan wa Shekina Karen akaenda hapo kwa comment section akasema wewe si mkali kuliko Shekina Karen. Then akatoa freestyle akasema unanicompare na nani? Akafanya whatever alifanya. Then after hapo you know Shekina Karen, Sheking mwenyewe. Sheking mwenyewe, Sheking mwenyewe.
Zi, zi, zi.
So Sheking mwenyewe akaingia pale hivyo na akatoa, you know, by the end of the day as an artist, mimi na rating artist mwenye hakuna story ya mdomo, ni kupiga music. Akaingia akatoa diss track. Kwanza number one, umesikia hiyo diss track?
Nimeisikia, nimeisikia.
Diss track iko aje? Najua wewe ni msichana wa Dyana Cods, lakini nataka uniambie diss track iko aje?
Ai, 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 ai. This track actually iliniacha tu zile za like, damn, you can do it, you can do it. Lakini bado, anaweza rap.
Anaweza rap lakini.
Lakini bado Diana.
Lakini mbona semeni tu kweli girls.
Ah,
Kameni hapa tuongee tu kweli.
Ako fiti, ako chonjo.
Angalia.
Diana ana give vibes, honestly.
But wewe mmesema tu vizuri hamkuwa mnamjua. Mbona msiingie kwa YouTube channel yake mumwangalie?
Labda tumuone, but Diana.
By the way, amekuwa kwa Khali Cartel 4. That girl Shekina Karen, and actually she was one of the vibe hapo. Alikuwa vibe deadly sana hapo hivyo Khali Cartel 4. Na watu wanasema Khali Cartel 4 ni kali kuliko Khali Cartel 5. Naona mnashtuka. So nyinyi tu mna root Dyana Cods juu ya Set It. Actually hapo kwa hiyo juu ya nini ingine?
Though. Nini most amefanya
Alianza kitambo, amefanya na kina Wakadinali. So at least akona hiyo.
Akona hiyo. Before even I go for other questions zenye zina trend kidogo za kuhusu Diana, hapa kuna mahali tumesikia Shekina Karen akimwambia lazima aset it ndio aweze kujulikana. What do you think about it?
Hakumwambia poa.
Okay, wewe unadhani akisema hivyo anamaanisha nini?
Anamaanisha Lazima Ainame Apeane ndo
Ndio ajulikane.
ajulikane.
Wewe unadhani ni ukweli?
Si ukweli.
Sidhani si poa kuingililia mtu na lifestyle yake. Maybe like ni talent yake imempusha afike mahali imefika.
But pia watu wanasema kuna live alienda live and akaonekana ni kama alikuwa na panty, I don't know, or whichever the case, wanasema anaonyesha na uchi sana and that kind of a thing, anavuta bangi sana, labda ile bangi ni inamu affect and all that. What can you say about that as a die-hard fan?
Usiingilie mtu na lifestyle yake.
Maybe ni yeye, maybe anafanya hivyo ndo tumjue, like tumtambue, like she's the queen of rap or something. I don't know. Yeah.
Umesema asiingiliwe?
Usiingilie mtu na lifestyle yake, na kama anafanya juu anataka, it's okay.
Kama hataki kuingililiwa, mbona anaionyeshana?
Ni yake.
For example, right now I don't know whether you are dating or not, right? Because Haujanitambulisha through hiyo, si ndio? But if I started maybe questioning you and the first thing is like, "I have a boyfriend," already you are drawing me to that conversation, right? So mi husema kama umeweka kitu kwa mtandao lazima iongelelewe. Useme tusiingililie kitu yenye ushatuletea. Mbona unasema tusiingilie lifestyle yenye yeye anatuonesha?
Msiingililie, but for her afai kuweka kwa roho. Watu wataingililia obvious.
But wewe unamsupport mavazi yake, kwa show zake venye hufanya kila kitu.
I'm a girl's girl. I'm a girl's girl.
Hatuwezi ingilia hiyo mambo.
Hatuwezi ingililia mambo ya dem. Afanye vile anataka.
Girls do what girls do best.
Fully supporting the girl.
Fully supporting.
As long as she's happy, afanye vile anataka.
So Machakos imesema inatambua Dyana Cods na wamesema Shekina Karen ni mkali kwa bars. Umekubali kwa bars ilikuwa ni noma lakini, si ndio?
Kali ni mkali, eh.
So guys, these are our girls, lazima tuwa support wote. Sheking anatokea streets of Kayole, right? And the other girl wengi wanamuita Badi, ako na hizo vibes, but it's now time to fight for the throne, so tutoe the best girl mwenye ni mdeadly kwa music industry. Ama nyinyi mna feel aje?
Ni sawa, tutafute the deadly one.
Nice. So I want you guys to shout out Street Vybez TV na mseme mko Machakos. Wacha tuanzie hapo. Shout out Street Vybez TV and you say Machakos University. We are in Street Vybez TV fully.
We are locked. Okay. Street what?
Street Vybez TV.
Street Vybez TV. Shout out to you all. Lock in everywhere, every day, every night, whatever. Tuko nje ya Machakos. Yeah, Machakos tuko locked in everywhere. So, yes.
Fully, fully. And you?
Street vibes here in Machakos, vibes on vibes always.
Fully, fully. Baby girl ako shy kiasi.
Mi ni bubu.
So guys, anyone who wants a shout out on their pages, you have a page?
Yeah, I have, but I'm cool with not staying it.
Not saying it. And you?
I'm good, I'm good, I'm good.
You're good. You girls, you don't want my boys hapa wenye wana watch wapate mahali pa kwenda kuangalia. Thank you for your time. I go by the name Kasabos, the biggest street host, bringing vibes on vibes kwa Street Vybez. Make sure subscribe and like na mniambie kwa hao watatu nani msupu kabisa. I'm out.